Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa kuvalia sare za spoti. Karibu mimi mtazamaji, naitwa Timothy Kipnusu. Nang'onanga taarifa kwamba Daniel Simiu na Sheila Chelangat ndio mabingwa wa makala ya 13 ya mbio za nyikani baina ya vikosi vya polisi yaliyoandaliwa hii leo asubuhi katika uwanja wa Ngong Racecourse. Wawili hao walishinda mbio zao za kilomita 10 mtawalia, huku timu ya Rift Valley ikitoa taji zote za wanaume na akina dada mtawalia. Bakli Fedha na mengi zaidi.
Akiwa katika hali yake bora, Daniel Simiu alimaliza mbio za kilomita 10 za wanaume kwa muda wa dakika 29 sekunde 51.60 wakati wa mbio za nyikani za vikosi vya polisi leo asubuhi uwanjani Ngong Racecourse. Simiu aliyeapa kuwa hatashiriki tena mbio za viwanjani alimaliza mbio hizo sekunde 2 mbele ya Kiplimo Maebei wa timu ya Astu, naye Robert Kiprop wa DCI akamaliza watatu sekunde 10 nyuma ya Maebei.
The race has been good. I've defended my title on last year, and again maybe I don't know what will happen in the nationals, but I am hoping for the best.
Edwin Bett na Josephat Kiprotich walifunga orodha wanariadha watano bora kwa upande wa wanaume.
Many people do not appreciate that these are men and women who are serving in our National Police Service and some in the military, and they are doing a fantastic job carrying our flag high all over the world. So I came here today to appreciate the work you are doing, to wish you well, and to assure you that from the top of the ministry, we consider your contribution to be of great importance to our country.
Sheila Chelangat wa Central naye alidhihirisha kasi yake kwenye mbio za kinadada za umbali wa kilomita 10 kwa kushinda mbio hizo kwa muda wa dakika 33 sekunde 50.30. Alimaliza mbio hizo sekunde 11 mbele ya Suzy Chebet wa Rift Valley aliyekuwa wa pili na aliyemaliza sekunde 16 mbele ya Linet Masai wa GSU aliyemaliza katika nafasi ya tatu.
Ya last year ilikuwa ngumu kidogo juu kulikuwa na kina Jebet, kina Margaret. But leo nilionja mbele kidogo, nasikia mwili inasonga, nikasema acha nijiende.
Gladys Kwamboka na Stacy Ndiwa walimaliza katika nafasi za 4 na 5 mtawalia.
Sports is one way of keeping our minds sane and keeping us healthy as a citizens and as a National Police Service. So even as we do this, be mindful about your health, mental health, and let's support each other as a team. Sports about teamwork, sports is about discipline. You are a disciplined forces. Sports is about physical and mental health. And we are here to support and promote those attributes that really sports give us.
Timu ya Rift Valley ilitoa taji zote za wanaume na akina dada kwenye mashindano hayo yaliyovutia zaidi ya wanariadha 150 waliokuwa wakitafuta nafasi kwenye timu ya polisi itakayoshiriki kwenye mbio za kitaifa za nyikani zitakazoandaliwa tarehe 8 mwezi Februari huko Eldoret.